Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa wote tukiwa salama, tuna afya. Pili, nawashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa mapema, kwa kuitikia wito. Unajua sio kitu kidogo, najua mlikuwa mna mambo yenu, mna kazi zenu zingine, lakini bado mkasema tuende kwa wasanii wetu tukawasikize nini ambacho wanataka kutueleza. Na kikubwa ambacho kingine nachoweza kusema kwamba tunashukuru pia kwa sababu bado mnaendelea kutupa support hata kwenye kazi zetu, mbali na hii tu kuja hapa kuwaita, lakini kuna vingine hata tuwaiti wala tuwaambii, lakini mkiona mnaenda navyo kwa ajili ya kusema mnatupush wasanii wenu. Tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwapa nguvu na kuendelee kuwapa moyo, kuendelea kusupport wasanii ambao tunakuja, wengine ambao wanakuja na wengine ambao wapo. Nisongee sana tukapoteza muda. Kikubwa ambacho tumewaita hapa ni kuwajulisha kwamba mimi Isarito Mwakalindile nimekuwa mwanafamilia mpya wa Blessed Elina Shop, duka ambalo linahusika na kuuza smartwatch, saa za smart ambazo unaweza ukafanya kila kitu kama ambacho unaweza kufanya kwenye simu. Nisiendelee sana, nimkaribishe na mwenzangu naye aongee ili baadaye tuongee kwa upana zaidi.
Asante. Mimi pia napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kuweza kutusapoti pale tunapowahitaji, mnaweza kufika kwa wakati, lakini pia kutusapoti pia katika harakati zetu za sanaa. Kiukweli tunawashukuru sana. Lakini habari njema kwetu sisi, leo tumekuwa wanafamilia wa Blessed Elina, duka linalojihusisha kuuza na saa pamoja na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana, kwetu sisi ni hatua kubwa na ni hatua nzuri sana. Kwa hiyo tungemwacha tajiri akaelezea kwa upana zaidi.
Kwa majina naitwa Helena Jovas, ni CEO wa Blessed Elina Shop au Blessed Elina Brand. Brand yetu au duka letu linajihusisha sana na uuzaji wa smartwatch. Tunazo smartwatch aina tofauti za kike na za kiume. Lakini ukiachana na hizo tunazo accessories pia za saa aina zote. Tunazihusisha na uuzaji pia wa projectors, accessories za projectors, lakini kwa siku ya leo mostly tutaongelea kuhusu smartwatch kwa sababu mabalozi wetu hawa tunafanya nao kazi especially kwa upande wa smartwatch. Watu watatuuliza maybe why Blessed Elina mmeacha wote mkamchagua Isarito, mkamchagua Femi. Tumependa kufanya nao kazi kwa sababu as you can see ni watu ambao kwenye media, I mean kwenye country wana influence, alafu ni watu ambao image yao ni nzuri. Yaani kwenye kazi hata tulivyokuwa tunafanya nao negotiation, ni watu ambao yani wana ile maono ya mbali. Kwa hiyo tukaona tunaweza tukafanya nao kazi kwa ajili ya kupush brand yetu. Ukiachana na hiyo, kwa wateja wetu jamani, tuna hii new location, ni branch yetu mpya leo tunafungua na tunawatambulisha ma brand influencer wetu wapya. Kwa hiyo tutakuwa tuna maduka mawili, ili hapa jipya la Sinza Mall na jingine la Sinza Kijiweni. Bei zetu jamani ni kitonga, bei zetu zimekufa. Kwa hiyo usiseme labda mmefungua mall kubwa, bei sijui zitakuwaje. Mfano kama saa mimi niliyoivaa hapa inapatikana kwa bei ya 50,000 tu, you can imagine. Na ni smartwatch ambayo unaweza ukapiga simu ukapokea, yaani mpenzi wako akakutumia message ukasoma hapa vizuri kabisa. Kwa hiyo umeona saa zetu ni nzuri sana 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 na bei zake ni kitonga. Kwa hiyo karibuni. And just to add hapo, leo tuna offer. Kama baridi kufikia mapema kabla leo haijawa giza, leo ukinunua kitu unaweza ukanunua cover ukapewa saa for free kwa ajili ya ufunguzi.
Maji baridi, soda, kinywaji chochote. Yaani ukija kununua kinywaji chochote, kitu chochote kile unapata kinywaji chochote ambacho unakitaka. Lakini mbali na hivyo pia mara moja moja hata mimi na mwenzangu Femi utatukuta hapa tunahudumia wenyewe, tukakuuzia saa kwa bei pungufu kabisa. Kama una maswali muda mwingine unaweza kufuata kwenye akaunti zetu, ukatu DM, ukafanya ukauliza, tukakujibu. Muda mwingine nadhani tajiri pia anaweza akatoa ofa kwamba sisi wenyewe pia tukakuletea saa popote ulipo, ili popote ulipo sasa nipo sehemu fulani, sisi wenyewe tukakufanyia delivery ya saa kama unataka. Karibu jamani, saa ni nyingi, kuna kila aina ya saa. Hata kama saa yako umeinunua, kuna pia sometimes anatoa ofa ya mikanda, au saa yako unaweza ukanunua ukapata ofa ya mkanda mwingine bure. Pia kuna kuwa na cover za saa unazipata hapo kuendelea kuibrand, yani saa yako ukishainunua unaona labda umeizoea, unakuja unabadilisha, unachukua cover nyingine unapachika. Kama simu vile ambavyo unaenda kubadilisha cover, ndivyo hata saa hii smartwatch pia unaweza ukafanya hivyo hivyo. Mimi niendelee kusema tu karibuni sana Blessed Elina.
Wapate saa nzuri za kijanja na za kisasa.
Ni moja kati ya vigezo kwamba ukitaka kufanya kazi na ISARITO lazima mchukue na hii hapa au imekaaje?
Ni katika utofauti unajua, ukituchukua wote kwa pamoja unashangaa ikawa rahisi sana katika kutangaza biashara yako ikaenda, kwa sababu pia hapa hapa tuna ofa ya hii smartwatch, pia kuna ile ofa ya kapo, saa ya kapo kwa bei rahisi kabisa unaipata hiyo.
Okay.
Kwa kuifanya hii pamoja, kama mtu unaweza kuwa na mpenzi wako mkanunua saa sare, ambayo hiyo saa ya kapo inakuwa ni bei rahisi. Sio unashangaa mtu anasema saa ya kapo akajua labda inauzwa hata 300,000, 200,000. Bei rahisi sana unaipata kwa shilingi
89. 89.
89,000 tunapata. Yaani wewe na mpenzi wako wote mnakuwa na smartwatch.
Okay, sawa. Ni kitu gani ambacho unazingatia zaidi kwako wewe? Kwa sababu ni mara chache kumuona ISARITO akiwa kwenye mambo kama haya ya ubalozi na nini. Ni kitu gani ambacho unazingatia zaidi ili uweze kufanya kazi na mfanya biashara?
Ukiongea lugha moja unajua kile ambacho mimi nakitaka ukiniweza kunipatia na basi tunafanya kazi. Unajua sehemu nyingine unaweza ukaenda unakuta mtu kile ambacho hata kama umekubaliana, hata kama kwa mfano kwenye upande wa maokoto bana, mimi niweze kufanya kazi na mimi niwe comfortable, labda nataka 5,000, ukinipatia 5,000 basi tutafanya. Ukiniambia huna 5,000 na 3,000, siwezi kuwa comfortable kufanya kitu chako na sitokifanya kwa moyo, kwa mapenzi. Unajua kitu kizuri kinaenda kufanya kwa mapenzi. Kwa hiyo sister hapa Elena tuliongea vizuri tukakubaliana, ana ushawishi mzuri, alinivutia, alitupa ofa nyingi, yani kwamba mkija tukifanya kazi nitawafanyia 1 2 3, japokuwa kuna payment itakuwa, lakini nitawafanyia 1 2 3. Kwa hiyo tukaridhia, tukaona kwetu ina faida, inatulipa.
Tuje kwa bosi kidogo hapa. Tumeona ukiwa ubalozi baadhi ya mastaa. Kuna challenge yote ambayo unakutana nayo? Kwa sababu wafanyabiashara wengi wamekuwa wakilalamika sana wanapofanya kazi na mastaa kwenye utekelezaji. Unaposaini mkataba mambo yanakuwa yako vizuri sana. Kwenye utekelezaji bwana posti, fanya hichi na hichi, kumekuwa na changamoto. Umeshafanya kazi na baadhi ya mastaa, siwezi kumention majina. Pengine kuna challenge yote ambayo unakutana nayo kufanya kazi na mastaa huko?
Unajua ukiachana mbali na hiyo kufanya kazi na mastaa, nafikiri hata na wewe ofisini kuna watu unafanya nao kazi.
Yeah, sure.
Hata kabatini kuna vikombe vipo lazima vigongane. Kwa hiyo kupishana kidogo ni kawaida kwa mtu yoyote. Lakini kile ni good communication tu. Mtu fulani anapofanya kitu unaona sicho, mnakaa mezani tu mna solve. Bye.
Hivi before mara tunakutana na wewe kwenye mambo kama haya ulikuwa na
Sijui, yani sina jibu la direct kwa nini, lakini mimi napendaga kumsikiliza mtu. Yaani mtu akija akasema kwamba mimi nina ofa ya kitu fulani, mimi huwa sipingi. Kwa hiyo mimi mostly ndo maana yani inakuwa rahisi kufanya nao kazi kwa sababu nawasikiliza zaidi wao wanataka nini. Kwa sababu nikifanya kitu na mtu nimemsikiliza, ameniambia mimi nataka unifanyie ofa hii na hii, mimi nikamwekea mezani. Ndio maana unaona inakuwa rahisi, hakuna mabishano, tunaongea vizuri.
Okay. Location kwa mtu ambaye hapafahamu hapo. Location kwa mtu ambaye haifahamu hiyo location.
Ya hii duka jipya. Hii location tunapatikana Sinza Mall, ili gorofa hii ya Orange.